Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen, ni kwamba finally ile nyimbo ambayo ilikuwa imeimbwa na Kontawa akiwa amemshirikisha Harmonize, nadhani unafahamu kabisa hii tulishaizungumza sana, ikiwa ndo ngoma ya pili kati ya hawa wajamaa wawili, kwa sababu ya kwanza kabisa ilikuwa ni remix ambayo ilikuwa ni ngoma ya Kontawa ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Champion, ambapo Harmonize akaamua kufanya remix na ngoma ilikuwa kali sana. Sasa vitu ambavyo nimevishuhudia humu katika hii video bwana, ni pamoja na zile, kuna picha zilisambaaga mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Harmonize akiwa anapata chakula na watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Kumbe zile bwana sio kwamba ni kweli alikuwa anatoa msaada, hapana. Kumbe ile bwana ilikuwa ni behind the scene ya hii video. Umeona bwana, kwa hiyo yote hayo matukio tumeyaona katika hii video, kitu ambacho kidogo kilitumislead hapo awali. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba chupa limetoka, Harmonize akiwa yupo na Kontawa humo ndani, na kuna page kadhaa tayari zimeshaanza kuripoti kuhusiana na release ya hii ngoma. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba rapper wa Bongo Flava Kontawa ameachia YouTube video ya ngoma yake inayofahamika kwa jina la Binadamu aliyomshirikisha Harmonize. Kontawa ameandika katika ukurasa wake wa Instagram wakati anatoa video hiyo au anatangaza kwa mashabiki kuhusiana na ujio wa video hiyo. Ameandika hivi kwamba kuna wakati unaweza kukata tamaa ukaona changamoto, ukakutana na changamoto ambazo unazipitia. Safari ya maisha ya binadamu ili ikamilike huwa haikosi miinuko na miteremko. Ikitokea umeinuka, usijione kwamba wewe ni bora zaidi kuliko watu wengine wanaokuzunguka, na ikitokea umeteremka pia vile vile usivunjike moyo, endelea kuwa na jitihada katika mapambano yako. Siku moja Mungu atakusaidia na atakusikia kilio chako na wewe utainuka. So hivyo hayo ndo maneno ambayo very inspirational ambayo ameandika Kontawa kupitia ukurasa wake wa Instagram wakati ana release hiyo video. Lakini pia vile vile hapa wakaendelea kusema kwamba Kontawa ameongeza kwa kumshukuru, yani big thanks to brother Harmonize kwa kunipa baraka ya sauti yako kwenye wimbo huu. Asante kwa kutumia muda wako na kitita chako kuhakikisha kwamba video hii inakamilika. So mpaka hapo utakuwa umeshaelewa kwamba Harmonize sio tu kwamba labda ametia sauti katika hii ngoma au labda kwamba Harmonize ametumia muda wake kwa ajili ya kurekodi na pia vile vile kushuti hii video, yani kuwepo katika hii video. Lakini vile vile hapa ni kwamba Kontawa ametoa siri kwamba jamaa ametumia mpaka kitita kwenye kukamilisha video hiyo, yani kuhakikisha video hiyo inakamilika, which means kwamba akizungumzia kitita anazungumzia mambo ya fedha. It means kwamba Harmonize ametoa mpaka hela kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hii video inakamilika, which means kwamba Konde bwana amelipia video hii pia kwa namna moja au nyingine. So Kontawa ametoa shukrani zake na wala hajajivunga kukwepesha, ameamua anyooshe maelekezo watu waelewe nini ambacho kimeendelea behind the scene. Akaendelea kusema kwamba bwana, sasa huu mdu bwana unaolenga maisha yetu uko tayari kabisa mtaani, maisha yetu ya mtaani tayari umeshatoka. Amesema hivyo Kontawa. So vile vile ni kwamba kwenye posti hiyo kuna versi za wasanii wote pamoja na chorus za ngoma hiyo ambayo ipo YouTube. Video imesimamiwa na director ambaye anafahamika kwa jina la Black XTZ, na pia vile vile watu wamepewa maoni yao, wamepewa nafasi watoe maoni yao katika hii ngoma ya Binadamu kwamba ni nani ambaye amefanya vizuri zaidi, yani kati ya Harmonize na Kontawa, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba wote hawa bwana ni waandishi wazuri. Kwa hiyo wadau bwana wamepewa nafasi wajadili katika comment section kuhusiana na nani ambaye amefanya vizuri zaidi. Lakini pia vile vile tumepita katika page ya Harmonize kuangalia na yeye pia amezungumzaje kuhusiana na release ya hii video, ambapo moja kwa moja Harmonize naye pia amepost, ameandika kwamba before you shoot someone think about the people that depend on him. Asiyefaa kwako anafaa kwa wengine, hashtag binadamu. Huyo ni Harmonize ameandika hivyo, then akaendelea kusema kwamba Tanzanian best hip hop song of the year maybe playing on YouTube now, maybe playing on YouTube now. Afa akamtagi pale Kontawa akaandika pale congrats broski bombo clat. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna wadau hapa pia wamekuja kuweka maoni yao katika comment section. Kwa mfano Cox Dawa Yao amekuja amecomment amesema kwamba bwana, unajua sana Konde Boy, hii ngoma imepigwa kwenye supu leo asubuhi. Hiyo nyimbo iliyofanyika ni kwamba verse yako mama muuza supu akaanza kulia. Huyo ni Cox Dawa Yao anakuambia kwamba leo asubuhi wakati anakunywa supu ngoma hii ilikuwa inapigwa, na hata yule mama ambaye alikuwa anawauzia supu ilivyofika katika verse ya Harmonize akaanza kulia. Umeona bwana, eh? Tumemnyamazisha hadi tumechoka. Hicho ndo kitu ambacho Cox Dawa Yao amecomment, lakini Kontawa naye pia amekuja amecomment hapa akaandika kwamba Konde Boy number uno, akiwa anamaanisha kwamba Konde Boy number 1. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia kuhusiana na issue ya verse ya nani kali zaidi, hapa kuna wadau wamekuja pia kuweka maoni yao. Kwa mfano, kuna jamaa hapa anaitwa Monica 255 ameandika kwamba amesema kwamba bwana, kwa huu mgogoro wa Simba hii ngoma haitofika popote. Okay, kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba kutokana na mafanikio ya wimbo wa Simba Diamond Platnumz ambao unakwenda kwa jina la Komasava sasa hivi, alafu hii video ndio imetoka, hii video haitofika popote. Huyu hapa mtu mwingine amekuja amesema bwana, kwa ujumla marapa wote hawa wawili wameua sana. Hii ndo Bongo Hip Hop. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, acha kumwambia na kupenda and I love you, bali anza kumwambia hivi kwamba unanivutia, unanifurahisha na mengine mengi. Tembelea. Okay, huyu amekuja kuandika issue nyingine kabisa ambazo hazihusiani na hii content. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, huyu director ambaye anafahamika kwa jina la Black X, video yake ni mbovu kwa kweli, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, siku hizi imekuwa watu hawathamini ukubwa wa nyimbo wala collaboration, wanaangalia tu msanii gani kafanya vizuri kuliko mwenzie. Hili ni tatizo. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kanoni Junior ameandika kwamba bwana dahe bwana, ukiroga mimi ukiniroga mimi utakuwa umepoteza kama waliopoteza muda kumtaili. Okay. Hii ni verse ya Harmonize, huyu naona amevutiwa nayo sana, ameamua kuja kuicomment hapo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, wakati nyinyi mnahangaika huku na hii ngoma, sisi tuko busy na Komasava. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, wote wakali shehe, ila mwenye mistari mikali zaidi ni Harmonize, kiukweli ametisha. Huyu anaitwa Kanje_classic amekuja kucomment hivyo. So video imetoka, kama umecheki video unaizungumziaje, weka maoni yako hapo chini katika comment section. Lakini pia vile vile hebu tuambie katika verses za hawa wasanii wote wawili, nani ambaye amefanya verse kali zaidi au amezungumza maneno mazito ambayo yamekugusa kwa namna moja au nyingine. Basi weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.